Crazy Rocket now available on PMBet.
Ili kufuzu.
Ili
Ili timu yetu iendelee kufanya vizuri. Sawa. Omar Kaya, umeshuhudia mchezo Tanzania ikicheza dhidi ya Ethiopia katika uwanja wa nyumbani, lakini matokeo hayakuwa upande wetu, lakini pia hatukupoteza kwa maana kwamba hatujafungwa. Umekuwa mchezo wa namna gani kwako?
Mchezo ulikuwa nasema 50-50. Ni kwamba tulipata nafasi ya kuzitumia, lakini naamini technical bench wataifanyia kazi mapungufu ambayo yameonekana, na bado ndo tumeanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo naamini bado kuna nafasi ya kufanya vizuri mechi zijazo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea tu kuisupport timu yetu, kuendelea kuiombea, na naamini kabisa mechi ambazo zinakuja kwa jinsi ambavyo tumeonekana kipindi cha pili tulivyocheza, kuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri mechi zinazofuata.
Kutokutumia vizuri uwanja wa nyumbani pengine inaweza ikatuathiri zaidi kwenye michezo inayofuata, kwa sababu tuna mechi nyingine kwenye kundi hili, lakini pia tunaenda ugenini dhidi ya Guinea.
Hapana, matokeo ya kuwa nyumbani sio kwamba lazima kwamba ukienda away nayo inaweza kuwa vibaya. Tunaweza tukafanya tukatoa draw nyumbani tukaenda away muhimu ni kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba naamini kabisa walimu wataona wapi kuna mapungufu na wapi kuongeza kwa ajili ya kwenda, kwa sababu timu zinatofautiana. Jinsi wamecheza na Ethiopia tofauti na jinsi tutakocheza na timu nyingine. Kwa hiyo bado matumaini yapo na ninaamini kwamba tuendelee kuisupport timu, timu ni ya kwetu. Hii isituvunje moyo kwa sababu ni mechi ya kwanza na tumeona jinsi alivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa hiyo mabadiliko ya kipindi cha pili jinsi yalivyoonekana, ina maana kwamba tukafanya vizuri kwenye mechi inayokuja ambayo itakuwa ni away.
Watu wamekuwa wakidoubt kuhusiana na kukosekana kwa baadhi ya nyota, kuna Msuva kuwepo, lakini pia Samatta. Kwako hilo umeona kama ni pengo kwenye mchezo leo?
Hapana, angeweza kuwepo kama majeruhi pia. Kwa hiyo ina maana ni nafasi pia kwa mtu mwingine kupata nafasi hiyo na kuitumia. Kwa hiyo sioni kwamba kama wanavyosema watu wanazungumzia hao kwa wawili kutokuwepo, lakini si sababu, kwa sababu angeweza kuwepo ikawa ni majeruhi au pia ni nafasi nyingine kwa mtu ambaye amepata nafasi na kuitumia. Kwa hiyo muhimu ni kwamba wale wanaopata nafasi ni muhimu kuzitumia nafasi na kuonyesha ubora wao, na tunaamini kwamba tuna watu ambao wanaweza wakabeba majukumu na kuibeba nchi yetu vizuri tu.
Unaona, tukipambana tukikaza tunayo nafasi ya kufuzu kwenye kundi hili japo ndio mchezo wa kwanza.
Lengo letu na ndio matumaini yetu, na tunaamini kabisa kwamba technical bench wanafanyia kazi ili tuweze kutimiza malengo yetu hayo.
Shukrani sana.
Asante.